إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, tuko aya ya 41 suratul Nahl. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wala ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa kulikuwa kuna mtiririko wa kuwazungumza wanaompinga Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na mpaka wakaonyeshwa mambo yao watakayoyafikia, ubaya walioutengeneza na jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaendesha mambo yake kwa mujibu wa sunna alizoziweka, ameelekea upande wa pili kwa waumini kuonyesha yaliyoko mazuri kwao pamoja na fujo wanazofanyiwa. Anasema walladhina hajaru fillah, na wale waliohama kwa ajili ya Allah, wakahama kwa ajili ya Allah, min ba'di ma dhulimu, baada ya kuwa wamedhulumiwa mpaka wakalazimika kuhama, kuondoka Maka. Mwanzo walianza kuhama wakakimbilia Ethiopia, wakarudi, lakini dhulma zilikuwa bado zinaendelea mpaka wakalazimika kuhama kabisa kabisa. Sasa wauache mji, wameuacha mji wakikimbia dhulma, wameacha mali zao wakimbie, waache familia zao, waache kumbukumbu zao zote walizokuwa wanazo nzuri nzuri, lakini wakahama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye njia ya Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu watu hao, walladhina hajaru fillah, na wale waliohama kwa ajili ya Allah, wakaacha vyote hivyo kwa ajili ya Allah, min ba'di ma dhulimu, baada ya kuwa wamedhulumiwa na hawa watu wanaompinga Allah, basi kwa kuacha miji yao, Allah anasema lanubawwi annahum fi dunya hasana, lanubawwi annahum, tutawapa makazi fi dunya, katika hii dunia, hasana, yaliyo bora. Wameondoka kwenye vitu vyao vyote wameviacha, na wao walikuwa wameacha kwa ajili ya Allah, malipo yao wanayataka akhera tu, ndio walichokuwa wanakitazamia. Allah akamwambia sio akhera tu, lanubawwi'annahum fi dunya hasana, tutawapa makazi katika hii dunia, makazi mema. Manake tumewabadilishia, wamenyang'anywa, lakini tumewapa kitu kingine tena kizuri, makazi mema. Makazi mema kwanza ni kupata mji baada ya kuwa wameukimbia mji, kupata huduma ambazo Allah amewaandalia watazipata, kupata nusra ya Allah kutokana na maadui, manake ni ahadi hiyo itafika. Sasa intansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Allah atakunusuruni na atatia nguvu miguu yenu. Kwa hiyo yote haya walikuwa wanayo kwenye akili zao, watapata nusra za Allah. Kingine watapata heshima ambayo wanairekodi wao, ije mpaka izungumzwe mpaka leo. Rekodi walioiacha nzuri itazungumzwa na kizazi chao, bali itaendelea kuzungumzwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mambo mazuri waliobadilishiwa katika hii dunia. Lanubawi annahum, tutawapa badala, tutawapa maskan. Lanuskinannahum, tutawapa maskani fi dunia, katika hii dunia, hasana, maskani bora. Wala ajrul akhirat, na kwa hakika malipo ya akhera akbar, takuwa ni makubwa zaidi. Hii hapa ni badala tu, wameondolewa hapa wakawekwa hapa, lakini wala ajrul akhirati akbar, malipo yatakayokuwa ya akhera watakaolipwa na Allah, hayo ni makubwa zaidi. Lau kanu ya'lamu, kama watu wangeweza kujua hivyo. Manake wale ambao hawajabahatika kuhama wangejua hivyo, manake nao waone kwamba si hasara kuhama. Na wale waliowafanyia vibaya pia kama wangejua hivyo, wala wasingefanya hivyo. Na wengine wote tunaopewa rekodi, tunaopewa taarifa hizo, tunaambiwa wala ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun, na malipo ya akhera ni makubwa zaidi lau kama watu wangejua. Watu gani hawa waliohama hawa? Anawazungumza Allah, alladhina sabaru, ni wale waliosubiri, wamesubiri, wakasubiri misukosuko, wakasubiri yote hayo kuyakosa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Bwana wao wakawa ni wenye kutegemeza mambo yao. Hawa ndio watakaolipwa mambo hayo. Alladhina sabaru ni wale waliosubiri, na Allah kama tunavyomjua amejitangaza, inna Allaha ma'a as-sabirin, manake wako pamoja na Allah. Wale waliosubiri, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao, kwa Bwana wao wakategemeza mambo yao, Allah yuko pamoja nao. Baada ya maelezo haya yaliyotolewa kwa Muhajirin, Allah subhanahu wa ta'ala anarudisha tena mazungumzo yanayohusiana na wale wale wapinzani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablik, wala hatukutuma kabla yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, illa rijala, ila tulituma watu wanaume, tulituma watu binadamu wanaume, nuhi ilaihim, tukawa tunawafunulia ujumbe, tunawafunulia wahai. Fasalu ahla dhikr, waulizeni watu waliopewa dhikr, manake vitabu vilivyotangulia. Dhikri kwa hapa wakuulizwa walikuwa ni hawa ahlul kitab. Kwa nini? In kuntum la ta'lamuna, kama mnyi hamjui habari hizi za kuwa walitangulia kutumwa watu, waulizeni hawa. Hawa walipewa kitabu. Kwa nini yamekuja maneno haya? Makureishi katika maneno mabaya waliyosema, walimwambia Mtume hivi, Allahu a'zam min an yursila bashara, Allah ni mkubwa mno bwana, atume mtu kuja kufikisha ujumbe wake, angetuma malaika bwana. Allah ni mkubwa sana kukutuma wewe mtu, malaika alionao, kwa nini asitume malaika? Sawa sawa, eh? Sasa Allah akajibu maneno haya, wama arsalna min qablika, wala hatukutuma kabla yako Mtume Muhammad, illa rijala, ila ni watu vile vile tulituma wanaume huko, watu binadamu. Nuhi ilaihim, tukawa tunawafunulia wahi, na iko qiraa inasomwa yuha ilaihim, wakawa wanafunuliwa wahi. Fasalu ahla dhikr, waulizeni watu waliokuwa wamepewa kitabu kabla ya Mtume Muhammad, manake nao wanajua ni mitume gani walituma, ni malaika au ni binadamu. Sawa sawa, kwa kuwa wao wamepewa kitabu kabla ya Mtume Muhammad. Waulizeni in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui habari hii. Kwa hiyo ilikuwa hapa ushahidi unapatikana kwa ahlul kitab namba moja. Lakini iko kauli pia katika tafsiri Ibn Abbas anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, isalu ahla alquran, waulizeni watu wa Qur'ani sawa sawa, habari hii watakuelezeni. Zote mbili hazipingani, kwa sababu ahlul kitabi walikuwa ni watu waliokuwa wanajua mwanzo kuwa mitume waliotumwa ni binadamu, na kauli hii pia imefasiriwa na wanazuoni wengi vile vile. Tena hao watu tuliokuwa tukiwatuma bilbayinat, tukiwapa hoja mbalimbali za kuja kueleza kuhusu utume wao. Tuliwatuma binadamu na tukawa tumewakabidhi hoja za kuja kueleza, wazubur, na vitabu mbalimbali. Waliotumwa nao wakawa wamepewa vitabu vile vile kuja kuwafikishia watu wao. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumekushushia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhikra, Qur'ani hii. Qur'ani imeitwa kwa jina la dhikri pia, sawa sawa, imeitwa kwa jina hilo adhikr, litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu wewe Mtume, ma nuzila ilaihim, yale yaliyoteremshwa kwao. Tumekuteremshia wewe hii Qur'ani ili wewe uwabainie watu ma nuzila ilaihim, yale yaliyoshushwa kwao. Maana ya maneno haya ni kwamba kuna wakati zimeshuka aya zikawa zimeleta maneno yako jumla jumla, yakawa yanahitaji ufafanuzi. Mwelezaji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja swala, ufunguzi wa swala, ufafanuzi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja zaka, imefaradhishwa, utoaji wa zaka atakayeufafanua ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumekushushia wewe hii Qur'ani, litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale yaliyoshushwa kwao. Kwa hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifafanua hii dini pale pote palipokuwa pamekuja mujmalan, yeye ndiye anafanya tafsiri. Limekuja jambo zima zima, anatufafanulia. Kwa hiyo itakuwa haiwezi, maneno ya Mtume hayawezi kukinzana na Qur'an. Yes, ndiye mfafanuzi. Hadithi zake hazitopingana na Qur'an. Ikitokea kuna maneno ukiambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alafu ukiweka kwenye aya yanapingana kabisa, hayo yataachwa. Sawa sawa, eh? Itakuwa huyo mtu aliyekwambia muangalie vizuri. Ndio siku moja Shia alipokuwa ameniletea fujo, mjadala wa usumbufu mkubwa, akaniambia hii ni hadithi ya Mtume hii, hata Sheikh Kilemile hii nilikuwa naye tukazungumza hadithi hii. Nikamwambia hata wewe umezungumza na yoyote, lakini umeniambia ni hadithi ya Mtume. Ndio hadithi sahihi. Nikamuuliza, hadithi sahihi inaweza ikapingana na Qur'ani? Akatulia kidogo. Hadithi ni maneno ya Mtume, Mtume ndiye anayewafafanulia watu Qur'an. Maneno yake yanaweza yakapingana na Qur'an? Akaona lazima ajibu haiwezekani. Akajibu haiwezekani. Nikamwambia sasa hii hadithi uliyoileta ikipingana je na Qur'ani, utashika nini wewe hapo? Qur'ani au bado utashika hii hadithi? Akakiri mbele za watu kwamba nitashika Qur'ani. Basi tukachambua Qur'ani. Kuchambua Qur'ani nikamwambia sasa vipi, bado utashika hadithi au utashika Qur'ani? Unajua itabidi haya maneno niondoke nayo niende nayo kwa mashehe zangu kwanza, kwa sababu umenistukiza. Umenistukiza wewe ndio ulinifuata kabisa, ulikuwa umekuja na mjadala. Ilikuwa ni kadhia anataka kumtia tuhuma Mama Aisha radhiallahu anha, tuhuma nzito kabisa, mbebeshe. Basi tukamletea aya ya Suratu Nur, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibina wattayibuna littayibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ndio ndio hivyo, wa rizqun karim. Nikamwambia fasiri sasa ya maneno.
Manake alikuwa yeye amekuja na hadithi yake, anamuingiza motoni kabisa mama Aisha, anamuingiza motoni. Tukaenda tukaifafanua kidogo dogo aya hiyo ya Surat An-Nur. Namwambia fasiri wewe, akafasiri kijanja janja mwanzo. Wajanja pia. Kafasiri. Namwambia al-khabithatu lilkhabithin. Fasiri akasema vitu vibaya vyenye sifa ya kike vitakwenda kuwa sambamba na vitu vibaya vyenye sifa ya kiume. Walkhabithuna lilkhabithat, na vitu vibaya vyenye sifa ya kiume vitakuwa sambamba na vitu vibaya vyenye sifa ya kike. Nikamwambia sasa, kwa nini uzungumze vitu hapa? Ingekuwa watu singekuwa nzuri zaidi. Wanawake hapa sifa za kike, manake wanawake wabaya hawa wanakwenda sambamba, wanastahiki kuwa wanaume wabaya. Unaonaje hilo? Si nzuri zaidi? Ah, sawa sawa sawa. Alikuwa anataka kupeleka vitu tu, vitu vibaya kwa vitu vibaya, vitu vizuri kwa vitu, kesi imekwisha, aondokee hapo. Sasa nikamuuliza maswali kwenye hilo. Mtume ni mbaya ni mzuri? Mzuri. Kwa hiyo kama kuna wanawake wabaya watakwenda kwa wanaume wabaya. Mtume mbaya mzuri? Mzuri. Unaonaje hiyo? Akatia tiki. Watayibatu litayibina, na wanawake wazuri wanakwenda kwa wanaume wazuri. Ehe, mtume mzuri mbaya? Mzuri. Huyu mwanamke vipi sasa? Hakuwa na hoja. Ulaika mubarrauna mimma yaquluna, hawa waliotajwa hapa kwa tuhuma mbaya, wanaozungumzwa hapa kubebeshwa tuhuma hii ni kina nani hapa waliobebeshwa tuhuma? Mmoja ni Aisha pamoja na yule anayesingiziwa naye, alafu tuhuma imeingia kwenye nyumba ya Abubakar yote. Kwa hiyo wanatajwa wote hawa waliopata tatizo hili kwa ujumla wao, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao waliobandikwa matatizo haya wametengwa, Mungu amewasafisha. Mubarrauna ni wenye kusafishwa, mimma yaqulun, kutokana na hayo ambayo watu wamewasingizia. Kwa hiyo mpaka hapo wamesafishwa na Allah. Bado una maneno kuhusu Aisha? Hapana. Sikiliza sasa, ulimtia motoni, msikiliza, anaingia peponi kwa aya. Lahum maghfiratun, watu hawa waliowekwa maneno mabaya mabaya hawa wamepata msamaha wa Allah. Tena hapo umewakusanya mpaka na familia yake wameingia, wamepata msamaha wa Allah. Aliyepata msamaha anakwenda motoni, peponi? Nyinyi mngesemaje? Anakwenda wapi? Lahum maghfiratun wa rizqun karim, watapata na riziki iliyo na sifa ya karimu. Riziki karimu iko duniani, iko peponi. Peponi. Riziki duniani sio karimu. Riziki duniani toka jasho upate, hujatoka jasho huli, lakini ya peponi ndio mti unauinamisha, hey, njoo njoo njoo, nakula. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati wale mabwana pia kuweni makini nao sana, wana ujanja ujanja wao, wanaweza wakatuingiza ukenda kichwa kichwa. Bilbayinati wazubur, tena hawa mitume wanapewa hoja zilizo wazi na vitabu. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumekushushia wewe bwana mtume hii Qur'ani, litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilaihim, yale walioshushiwa. Wewe mtume ndio unawafasiria. Kwa hiyo maneno ya yule bwana mtume anayofasiria Qur'ani hayawezi kupingana na Qur'ani. Sawa sawa. Wala'allahum yatafakkarun, na hapo watakapokuwa wamefundishwa hivyo, la'allahum yatafakkarun, huenda wakawa ni wenye kutumia fikra zao vizuri. Qur'ani inawaamsha watu siku zote kufikiri, inawapeleka watu wafikiri, wasichukue mambo kikichwa kichwa. Yakaendelea tena maneno yanayowahusu wapinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anawazungumza kwa namna ya mshangao. Afa amina alladhina makaru sayyiat, afa amina, hivi wamejipa dhamana ya amani, wamejiaminisha. Alladhina, wale ambao makaru sayyiati, wanafanya vitimbi vibaya vya kuutengua Uislamu.
Wamejiaminisha an yakhsifa Allahu bihimul ard, kwamba Allah hatowazamisha wao, kuwazamisha kwenye ardhi, ardhi haitowameza kama ilivyomeza Karun. Wamejiaminisha hilo wakati matukio mengi mengi tu yapo, wao ndo wana dhamana hiyo, wamekuwa na amani kiasi hicho. Mbona inashangaza? Au yatiyahumul adhab, au wamejiaminisha kwamba haitowajia wao adhabu, min haithu la yash'urun, kwa namna ambayo hawahisi. Wanayo amani hiyo, dhamana hiyo ipo kwao. Kama watu wa kaumu Lut wale, watu wa Lut, wa Nabii Lut wale walivyokuwa wakifanya fanya vishindo vyao mpaka malaika wamekuja, hawajitambui kabisa, bado wanataka kuwafanyia hata malaika vishindo. Yaani wana amani kabisa, wanasikia burudani. Mambo yalivyogeuka mara moja mpaka leo yanazungumzwa, imekuwa ni ibratan, ni mazingatio kwa umma unaokuja na unaokuja. Siku zote watu wanaozaliwa wanapata mazingatio kwao. Walikuwa wanatazamia tukio lile watu wa Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhia ile ya watu wake baada ya kuhama akakimbilia Madina. Alipokimbilia Madina, ikawa Abu Sufiani kipindi fulani anasafiri kwenda Sham na biashara. Wale watu wa Madina waliohama na Mtume wakamwambia Mtume, Abu Sufiani amekwenda na amebeba mali za watu wa Maka wale waliotufukuza sisi, na ndio yuko njiani hivi kurudi. Hesabu zetu zinatuambia siku mbili hizi hizi anapita. Ya Rasulullah, itakuwa ni halali kwetu kujilipiza mali zetu zilizopotea kwa mali zao zinazopita? Walikuwa wanatafuta fatwa hiyo. Mtume akamwambia itafaa, wakapewa ruhusa hiyo. Basi ya Rasulullah, Abu Sufyan ndo anakuja huyo, tumtokee. Mali zile ni za watu wa Maka waliochukua majumba yetu, wamezuia familia zetu, wamechukua mali zetu. Walipowatokea wakawatokea wakiwa na imani kabisa kwamba watachukua mali kirahisi rahisi, kwa sababu msafara wa Abu Sufyan hauwezi kuwa na watu wengi hivyo, ni msafara wa kibiashara, sio msafara wa kijeshi. Wana kiasi cha zana za kujilinda na wahuni wa barabarani. Basi wakatoka wanajua kwamba hii kazi nyepesi tu, kiasi cha watu 300 kwenda kupambana na watu kama 80 tu kuchukua tu. Walipotoka mambo yakabadilika, taarifa zikafika Maka kirahisi rahisi tu kwamba Abu Sufyan alipeleka ujumbe Maka, mali yenu imezingirwa. Ni somo refu, hatuwezi kulizungumza lote, kwa kifupi tu, kwa kifupi. Mali yenu bwana imezingirwa huko kwenye uwanja wa Badr, mfanye maarifa mje. No, haikuwa imezingirwa kule. Walipeleka taarifa kwamba tumepata ishara za kuwa Muhammad ametutokea huko kutuzingira. Wale wakapata taarifa ile ya kwamba kuna ishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake kuwakamata, kuweza kuzingira hii mali. Kumbe Abu Sufyan baadaye akapata mwanya wa kuweza kutoka kwa njia nyingine, asipite pale Badr. Ikawa mali zao zimepona. Zilipopona akatuma tena farasi, nendeni mkatoe taarifa kwamba tumekushapona. Wakati taarifa hii ya pili ikienda kule, watu wameshajiandaa vita, wameshatoka kina Abu Jahali na wenzake, wamejiandaa vita kweli, watu zaidi ya 1000 wameshatoka na mali zao na vitu vyao. Manake walihamasishana, lazima tutoke na wake zetu hapa waende, ili watu wasije wakakimbia, tufe tufe au tushinde. Kwa hiyo inakuja taarifa ya pili inawakuta njiani kwamba jamani, basi msiende tena kule. Wakasema Allah, haiwezekani, lazima twende mpaka tufike Badr ambako wako. Tukifika huko tutachinja ngamia tule, tutapiga ngoma, tutampiga Muhammad, watu wote watujue sisi ni kina nani. Wao walikuwa wanajua ile vita wanashinda, ndio mambo yao wale. Lakini hivi walijiwekea amana. Allah anasema afa amina alladhina makaru sayiat, hivi walijiwekea dhamana ya amani kabisa, wamejiaminisha wale wanaopanga vitimbi vibaya kwa ajili ya kutengua Uislamu. An yakhsifa Allahu bihimul ard, Kwamba Allah hatowazuia, hatowazamisha kwenye ardhi kama alivyomzamisha Karun, au yatiyahumul adhab, au kwamba adhabu haitowaendea wao min haithu la yash'urun, kwa namna ambayo hata hawakuhisi. Ndivyo ilivyowaendea kweli wale waliomfuata mtume kule wakafika Badr, adhabu iliwafikia kwa namna ambayo haikuwa kwenye hesabu zao, hawakutazamia. Ikawa ni vita ya kwanza katika Uislamu iliyotenganisha haki na batili, ikawafikia kweli min haithu la yash'urun, kwa namna ambayo hawakufikiria. Wanaweka amana ya namna hiyo, wamejiaminisha. Au yaakhudhahum, au wamejiwekea dhamana, au yaakhudhahum, kwamba haitowachukua adhabu, fi taqallubihim, katika kupinduka pinduka kwao kwenye kusafiri. Taqallub fil bilad manake ni kusafiri, kwamba wameondoka mji huu kwenda mji mwingine, mji mwingine. Hivi kipindi chenu cha safari za biashara mumejiwekea dhamana ya amani kwamba Mungu hatawafanyia chochote huko? Mmejiaminisha hilo? Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na hisia za watu. Wewe kuna Mungu muumba mbingu na ardhi, ndiye anayesimamia mambo yako, unampinga mpaka unataka kuvunja yale mambo anayoyataka. Hivi umejiwekea amani ya kwamba wewe utasafiri kwa salama alafu urudi? Au yaakhudhahum ala taqallubihim, wamejiwekea dhamana ya kwamba hiyo adhabu haitowachukua kwenye kusafiri kwao, kupinduka kwao kutoka mji kwenda mji mwingine. Na yuko mufassir pia vile vile alisema taqallubihim, yani wakiwa kwenye kupinduka pinduka kwao, hata vitandani wakiwa wamelala, mtu hawezi akachukuliwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kauli ya kusafiri iko na nguvu sana. Fama hum bimu'jizin, hawakuwa wao ni wenye kumshinda Allah asiwafikie popote walipo, hawana hilo. Au yaakhudhahum ala takhawufin, au kuwachukua wao adhabu hiyo ala takhawufin, katika hali fulani ambazo mtu anapata woga wa adhabu. Sasa hivi mtu akipata woga wa adhabu, maana ni kwamba ameona dalili za adhabu, si ndio? Wameadhibiwa watu pale, kwa hiyo maana yake ni kwamba anachukua tahadhari isimpate, ndio takhawuf. Au wana amani ya kwamba adhabu haiwezi ikawachukua hata wakiwa wako macho bado wanajilinda. Hii ya mwanzo kwa safarini ulikuwa huna maandalizi. Ya pili pengine ulikuwa umelala, huna maandalizi vile vile, si ndio? Hii uko macho, umeona wenzenu wameadhibiwa, wale pale kijiji fulani kimeadhibiwa, labda unaweza ukajiandaa pengine. Hiyo pia una amani ya kwamba utajiandaa. Au yaakhudhahum ala takhawufin, au kwamba adhabu haitowachukua wao wakiwa kwenye hali ya uoga wa kuwa wana maandalizi, mwenzake mtu ameadhibiwa na yeye haitompata kwa kujilinda. Wanayo amani hiyo pia? Hakuna. Mungu ni mkubwa mno kuliko kujiandaa kwako. Sawa sawa. Lakini fa inna rabbakum la raufur rahim, kwa hakika Bwana wenu ni mpole sana na mwenye huruma. Amani hiyo hawana, lakini bado Allah anawaachia tu, anawakumbusha. Ilikuwa mara moja tu, leta jeuri, pigwa. Lakini Allah hafanyi hivyo, anawakumbusha tu. Mnayo dhamana hiyo ya amani kwamba hamtoadhibiwa wakati mnapanga vipindi njama za kupindua Uislamu? Mnayo amani hiyo? Naam. Wakati Allah akiwa anayazungumza haya, kuzungumza na hisia za mwanadamu mpinzani, mpinzani asiyemkubali Allah, bado anampa mwongozo wa mazingira yaliyomzunguka yakoje, yanamkubali Allah, yeye tu ndio hakubali. Anasema hivi, awalam yarau, hivi hawakuona, ila ma khalaqa Allah min shay'in, katika vile ambavyo Allah ameviumba, kwenye vile vitu ambavyo Allah ameviumba, yani katika kila kitu ambacho Allah amekiumba. Ma khalaqa Allahu min shay'in, kile kitu ambacho Allah amekiumba, vitu alivyoviumba Allah hivi hawajaviona, ambavyo sio binadamu.
Maanake binadamu ndiye aliamua kupinga. Kuna vitu vingine Allah ameviumba, miti, mawe, milima, si ndio? Wanyama. Hawajaona hivi vitu ambavyo Allah ameviumba, yatafayau dhilaluhu, kinatembea, vinatembea, dhilaluhu, vivuli vyake, an yaminin, upande wa kulia, washamaili, na kushoto. Yani kule kwa kivuli kilikuwa kiko huku, alafu yatafayau, kinarudi, vinarudi vivuli, an yaminin, kutokea kulia, washamaili, kwenda kushoto, vinakwenda nini? Sujadan lillah, vikiwa vyote vinamsujudia Allah. Hawajaliona hilo? Maneno haya pengine bado hayajapanda vizuri. Taswira iliyopo ni hivi: Allah anazungumza kwa kutoa picha, kama vile anasema, we mwanadamu unayempinga Allah, hujaona vitu vilivyozunguka kwako vyote vimemkubali Allah, umebakia wewe tu. Hebu tizama ile miti kipindi ya asubuhi jua likitoka, kivuli kiko wapi? Kiko upande mmoja. Halafu kivuli kile utakiona kinarudi. Kikirudi manake kuna nini inafanya hapo? Jua dunia inazunguka, jua linapanda juu, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu kingine hapo kinajitokeza nacho, sujadan lillah. Hilo jua lenyewe kutembea hivyo au hiyo dunia kuzunguka hivyo, manake nayo sujadan lillah, inamsujudia Allah. Sawa sawa, eh? Kivuli kinakwenda kinatoa ishara mpaka kinakuja upande wa kushoto, kimetoa ishara ya kwamba kuna vitu vyote vinamsujudia Allah, umebaki wewe tu, hujaona hilo wewe mpinzani. Imekaa bado? Maanake unapoambiwa miti kutoka kivuli chake kutembea, sio miti tu, kivuli kisingetembea, ila kuna kitu kingine kinatembea, si ndio hivyo? Dunia imezunguka hapo. Ilipozunguka jua liko kule juu, nalo ulifikirie kinamna yake, likaonekana kuwa limepanda juu, kivuli kikaingia katikati, likaonekana jua limekwenda hivi, manake dunia imezunguka hivi. Sawa sawa, kivuli kimekwenda huku. Haya, hali hiyo inakwambia hiki kinamsujudia Allah, dunia yako imemsujudia Allah, miti nayo imemsujudia Allah, kivuli kimetoa ishara ya vyote kumsujudia Allah. Hujaliona hilo? Umebaki wewe tu. Kwa nini na wewe usimsujudie Allah? Manake vyote viko kwenye utii, tumebaki sisi tunatakiwa tumtii Allah kwa ridhaa. Hivi vyote vinamtii tawan. Kwa nani? Hivi vinakwenda, iwe ni tawan ni karha, vinakwenda, hakuna vingine. Umebakia wewe tu umtii Allah kwa kuridhika kwako. Utaridhika na wewe uingie kwenye sujadan lillah, wamsujudie Allah, au wewe hutaki mpaka ufanyiwe kwa kipigo? Imekaa hiyo picha inayozungumzwa au bado? Bado kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza hivi vitu ambavyo vinatoa kivuli, hii ni picha aliyoitoa kwamba we mwanadamu unayepinga wewe, vitu vyote vilivyokuzunguka vimeamua kumtii Allah. Hiyo sijda hapo, sijda anaijua mwenyewe ilivyo, viko kwenye utiifu wa Allah siku zote, na wewe unashuhudia. Hakuna siku vimepumzika. Siku zote utaviona viko hivyo hivyo. Ukiamka asubuhi utaona kivuli hivi, alafu unakiona kwa hivi. Kesho tena hivi, kesho tena. Vyote vyenye kivuli chake vitafanya hivi, vitarudisha hivi. Si ndio hivyo? Maana maneno hayo yanatupa picha pia. Hawa viumbe wengine ukiachilia mbali kivuli, utawakuta nao wana utaratibu haubadiliki, uko hivyo hivyo. Nao ni sujadan lillah. Wanyama wote wana taratibu zao, hawabadilishi walizopangiwa na Allah. Manake wote ni watiifu kwa Allah. Mbadilishaji ni binadamu tu. Nikupe taswira moja ili uone kwamba wanyama hawabadilishi. Sisi kiumbe, sisi binadamu ni wa ajabu sana. Simba hawezi kubadilisha akala nyasi ikawa ndio chakula. Hakuumbwa hivyo. Kwa hiyo siku zote yeye yasjudu lillah, hivyo hivyo, hakuna vingine. Ng'ombe hawawezi wakabadilisha wakaamua kula nyama ikawa ndio chakula chao, haiwezekani. Kwa hiyo siku zote wao wanamtii Allah sijida moja kwa moja. Malaika hawawezi siku moja wakatamani labda wakatuonea gere sisi, wakasema ah, binadamu mnakula kila siku, nao wakatamani kula. Haiwezekani, hawatokula hata siku moja. Sujadan lillah. Sawa? Vyote viko hivi. Ndege wana taratibu zao, nao ni hivyo hivyo, hazibadiliki. Sujadan lillah wote. Sisimizi wana taratibu zao, nao hazibadiliki, wote sajidina lillah. Sasa tumebakia mimi na wewe, tukafanywa tuna uwezo wa vitu vingi sisi. Wewe unaweza kula nyama, unaweza kula nyasi, unaweza kuzipika, unaweza ukala mbichi, vyote inawezekana, si ndio? Allah akataka sijida yako ya kwanza iwe ni hii. Hivi vitu vyote wewe unaweza ukala, lakini nataka hiki ule, hiki usile. Umekubali? Ndiyo ya Rabbi. Ukisujudu hapo, manake wewe hutokula kile ulichokatazwa. Mwingine anasema ah, bwana, kama Mungu ulitaka visiliwe bwana visingekuja. Hataki yeye kusujudu, anataka afanye anachotaka. Umeona? Afanye kile anachotaka yeye. Tukifanya kama anavyotaka Allah, sisi tunawashinda malaika. Tukifanya kama anavyotaka Allah, tunakuwa juu kuwashinda malaika. Kwa nini? Malaika hawana matamanio, vile walivyoumbwa ndio hivyo hivyo. Sisi tuna matamanio, tunashindana nayo, tumtii Allah. Tumefanya kazi kubwa hapo kumshinda malaika. Sasa tunapofanya upinzani ndio tunarudi chini kumshinda mnyama, kwa sababu mnyama naye hana kanuni nyingine, ni ile ile aliyoumbiwa. Wewe unaweza hivi na unaweza vingine, ukirudi ukampinga Mungu, mbaya kushinda mnyama. Na ndivyo Allah anavyotuambia, anasema mwanadamu akiwa mbaya mbaya, kal an'ami bal hum adall, wanakuwa wabaya kama wanyama, bali wao zaidi kushinda wanyama. Sawa sawa. Kwa hiyo tuangalie nafasi yetu aliyotupa Allah. Allah ametupa nafasi kubwa mno binadamu. Walaqad karramna bani adam, kwa hakika tulimpa heshima mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba nchi kavu na baharini. Allah anasema tukawabeba, yani kama Allah anatoa taswira, nimewabeba. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukawaruzuku vitu vizuri vizuri vizuri. Yote haya Mungu ametupa, lakini tukiwa wakorofi sisi ndio tunasababisha matatizo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, uharibifu nchi kavu na baharini umejitokeza kutokana na yale ambayo inafanya mikono ya watu. Watu ndio wanaosababisha uharibifu. Dunia ilikuwa nzuri, haina fujo, ilikuwa hawa viumbe wengine wote wanakwenda kwa taratibu walioumbiwa, hakuna uharibifu. Anayekula nyama anakula nyama, anayekula manyasi anakula manyasi, hakuna uharibifu. Ibada kwenda mbele. Alipokuja mwanadamu anaambiwa fanya hiki, anafanya na hiki, uharibifu ukaanza. Na Allah akauacha uharibifu tuuone, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonyeshe baadhi ya yale waliokuwa wakiyafanya mabaya, la'allahum yarji'una, huenda wakarudi. Tuko vizuri? Ujumbe ninaotaka kuufikisha hapa, anakumbushwa huyu mpinzani, anaambiwa hivi, anaambiwa awalam yarau, hivi hawakuona, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, kuona katika vile vitu ambavyo Allah ameviumba. Kila kitu ambacho Allah amekiumba kiko, yatafayya dhilaluhu, vinarudi vivuli vyake. Dhilal hadha shay au hadhihi al-ashya, vinarudi, vilikuwa viko hivi, sasa vinarudi. Anil yamini washamail, kutoka kulia kwenda kushoto. Sujadan, kurudi kwenye kumtumikia Allah, kumsujudia Allah. Vyote vinasujudu, manake ulimwengu mzima umemuitikia Allah, hauna upinzani. We mwanadamu hujaona hilo, bado unaandaa ploti za kumpinga Mungu, za kupinga yale ambayo Mungu anayataka, ndio unachotaka kukifanya. Hivi umejiwekea dhamana ya kuwa hutopatilizwa? Yamekaa vizuri. Wahum dakhirun, nao hao viumbe wote hao tena wanamsujudia Allah, dakhirun, wakiwa khadi'un, wanyenyekevu kabisa, wanafanya kwa unyenyekevu, hakuna upinzani. Kuna matembo, mavifaru, nini vikubwa vikubwa porini kule, wote wanafanya vile vile tu, hakuna ubishi.
Hawasemi sasa hivi na sisi kwa kuwa tuna nguvu sana tuanze kuishi mjini tuwavuruge wana. Hakuna habari hiyo. Kule kule kule. Sisi ndio tunakwenda kuwafanyia fujo kule, tutoe mapembe tunawaua, kutoa mapembe tuuze. Basi ndio hivyo. Wao wanyenyekevu kabisa. Allah baada ya kutoa taswira hiyo ya vivuli vya vitu akatupeleka mbali zaidi kuwakumbusha ambao hawajakubali nao kumsujudia Allah. Akasema walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardh, na kwake yeye Allah yasjudu, vinasujudu au wanasujudu, ma fi samawati bimaana man fi samawati, wote walioko mbinguni wanasujudu kwake yeye Allah, kumsujudia yeye. Wa ma fil ardh, na wale walioko ardhini pia nao wanamsujudia Allah. Wote. Tumebaki binadamu tu na majini, labda ndio tuna khiari ya kuchagua, lakini hapa tuko kwenye upande wa binadamu mpinzani, si ndio? Wote wanamsujudia Allah. Min dabbatin, viumbe vinavyotembea ardhini na kutambaa, vyote vinamsujudia Allah. Wal malaikatu, na malaika pia walioko ardhini. Manake wameanza kutajwa walioko mbinguni, si ndio? Yasjudu ma fi samawati, ilikuwa hao malaika wamejaa tele mbinguni, lakini kuna na malaika walioko ardhini pia. Wako malaika waliopewa kazi maalum, wako humu nao pia huku huku waliko yasjud. Sasa ndio maana wametajwa kwa mara ya pili special. Min dabbatin, viumbe wenye kutembea ardhini hawa wa hapa hapa ardhini, wal malaikatu, na malaika walioko huku pia nao yasjudu lillah, wanamsujudia Allah. Wa hum la yastakbirun, nao hawafanyi kibri hata kidogo malaika, pamoja na kwamba ni wakubwa na wana uwezo. Wametajwa malaika alafu moja kwa moja baada ya kutajwa dabbatin, viumbe vya kutambaa na kutembea, na malaika walioko mpaka ardhini, wa hum la yastakbiruna, nao hawafanyi kibri. Yakhafuna rabbahum, hawa malaika wanamwogopa bwana wao, min fawqihim, pamoja na kuwa wao wako juu kushinda hawa viumbe wengine walioko huku. Wanaogopa adhabu ya bwana wao min fawqihim, na hali ya kuwa wao wako juu kushinda hawa viumbe wengine, lakini wanamuogopa bwana wao. Sawa sawa? Kama wao wanamuogopa bwana wao, sisi wengine tulioko hapa chini hapa, binadamu na wanyama, kwa nini tusiwe kama wao tukaogopa? Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale walioamrishwa. Hao wanaofanya walioamrishwa ni nani wenye sifa hiyo? La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika. Sawa sawa. Kwa hiyo walitajwa malaika nao walioko ardhini. Kuna na viumbe wengine ardhini, lakini malaika bado ni watiifu, hawafanyi kibri. Min fawqihim, pamoja na ule ukua wao wako juu kushinda viumbe wengine. Hiyo ni moja ya tafsiri ya ukubwa wao kwamba wako juu, na nyingine katika tafsiri wala hazipingani, bimaana yakhafuna adhaba rabbihim min fawqihim, wanaiogopa adhabu ya bwana wao iliyoko juu, kwa sababu adhabu inayokuwa ni kali sana ya kuangamiza kila kitu mara nyingi huwa inatoka juu. Sawa sawa, zimekaa vizuri zote mbili. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza, wanafanya yale walioamrishwa, hawana upinzani. Hii ndio taswira anayoitoa Allah kuwazungumza hawa wanaopinga. Hawa hawaoni mazingira ya namna hii, bado wao wanapinga tu. Baada ya kutoa taswira hii akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala Allah, na akasema Allah, anawapa maagizo binadamu, la tattakhidhu ilahaini ithnaini, msijifanyie waabudiwa wawili, mkatafuta miungu wawili. Ilahaini, waabudiwa wawili, ithnaini, ikasisitiza mara mbili. Kuna msisitizo mkubwa sana. Imetajwa waabudiwa mara ikatajwa wawili, alafu ikatajwa kwa namba tena mbili mbili. Msifanye hivyo. Innama, kwa hakika si vingine, huwa yeye ilahun wahidun, ni mwabudiwa mmoja. Nani huyo? Allah.
Yeye ni muabudiwa wahidun, mmoja peke yake. Msifanye waabudiwa wawili, manake usifanye waabudiwa zaidi ya mmoja. Sawa sawa. Innama huwa ilahun wahidun, kwa hakika yeye ni muabudiwa mmoja tu ndiye anayestahili kuabudiwa, naye ni Allah. Fa iyaya, anasema Allah, fa iyaya, basi mimi tu. Muona msisitizo? Umerudi tena msisitizo. Fa iyaya, basi mimi tu, farhabun, niabuduni mimi, niogopeni, nitetemekeeni. Irhab, arrahba. Rahba ni uoga ulioambatana na kitetemesho. Mniogope mimi, nitetemekeeni mimi, msijifanyie wengine, niabuduni peke yangu, mniogope peke yangu. Subhanallah. Pana msisitizo mkubwa sana unaotolewa hapa. Kuanzia hapo, msijifanyie waabudiwa wawili, kwa hakika innama huwa ilahun wahid, yeye ni muabudiwa mmoja tu. Fa iyaya, basi mimi peke yangu, farhabun, niogopeni, mnitetemekee mimi. Sikiliza msisitizo mwingine unakuja. Kwa nini aabudiwe peke yake? Kwa sababu mamlaka yote ni yake. Sikiliza mamlaka. Anayestahili kuabudiwa ni mwenye mamlaka. Walahu ma fi samawati wal ardh, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa kama vyote vya kwake, nani aabudiwe? Yeye. Walahu ma fi samawati wa ma fil ardh, ni vyake vyote vilivyoko mbinguni na ardhi, peke yake vya kwake. Si hilo tu, walahu din, na dini ni ya kwake tangu huko mwanzo, vyote vinamtumikia yeye. Lahu din, na malipo yatakuwa ni ya kwake. Dini kwa maana nani pia malipo ni yake, siku ya malipo atasimamia yeye pia. Dini tangu kuanza, manake vitu vyote vinamtumikia yeye. Halafu wasiban daiman, vinamtumikia daiman, dini ni ya kwake daima, vitu vyote vyake, dini ni utumishi wake, wa kuabudiwa ni yeye. Sasa kwa nini mjifanyie muabudiwa zaidi ya mmoja? Mnachukua dhamana ya amani nyinyi kwamba hamtoadhibiwa, lakini Allah ni Raufu Rahim, ni mpole na mwenye huruma. Anaendelea kusisitiza, afa ghaira Allahi yattaqun, hivi zaidi ya Allah, kinyume na Allah, mwingineo zaidi ya Allah, yatattaqun, tattaqun, nyinyi binadamu, nyinyi viumbe, tattaqun, ndio mnajichukulia kinga kwa mwingine asiyekuwa Allah. Yuko mwingine yani mnayemuogopa mpaka mnajikinga na adhabu yake kinyume na Allah. Afa ghaira Allahi tattaqun, zaidi ya Allah yuko ambaye nyinyi ndio mnamuogopa adhabu yake kushinda Allah. Takwa ni kinga. Muttaqin, wenye kuchukua kinga ya adhabu ya Allah. Ule neno ucha Mungu, maana yake ucha Mungu kwa kufuata amri na kuacha makatazo ili ujikinge na adhabu ya Allah. Tattaquna bimaana ta'khudhuna alwiqaya min adhabillah, mnachukua kinga ya adhabu ya Allah. Mnaichukuaje kinga? Bittibai alawamir wa tarki nawahi, kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Hiyo ndio maana ya takwa. Sawa sawa. Kwa hiyo afa ghaira Allahi tattaqun, kinyume na Allah nyinyi yuko mwingine ambaye nyinyi mnajikinga naye msipate adhabu yake zaidi ya Allah. Adhabu kwa Allah bwana, manake mumwabudu yeye peke yake, mumuogope yeye. Ndiye yeye anayemiliki kila kitu, vya mbinguni na ardhini ni vyake, muabuduni peke yake. Sawa sawa. Sikiliza msisitizo mwingine unakuja, wama bikum min ni'matin famin Allah. Wama bikum, na ile iliyoko kwenu, min ni'matin, neema yoyote iliyoko kwenu, famin Allah, imetoka kwa Allah. Nani atakanusha na hilo? Neema zote ulizonazo zimetoka kwa Allah, alafu kuabudu aabudiwe mwingine. Umekaa vizuri? Wama bikum min ni'matin, na ile mlionayo neema, neema yoyote mlionayo, famin Allah, imetoka kwa Allah. Si hilo tu, msisitizo mwingine, thumma, kisha, Idha massakumud durru, ikikuguseni balaa, matatizo, madhara, fa ilaihi taj'arun, kwake yeye mnapiga kelele. Balaa ikija, Mungu wangu, Mungu, Mungu nisamehe, niachie hapa. Si ndio inavyokuwa? Balaa ikija, ushirikina wote unaondoka, masanamu yote yanasahauliwa. Ilaihi tajaruna, mnampigia yeye kelele peke yake, tuachie Mwenyezi Mungu, Mungu tusaidie hapa tu. Watu wakiwa kwenye bahari inataka kuzama, unasikia maneno au gari limeelekea, Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu, Mungu. Hapo kila mmoja hana ushirikina, neema zote anakupeni yeye. Wa thumma idha massakum dhurru, kisha pindi inapokupateni shida, matatizo, balaa, madhara, fa ilaihi, kwake yeye, tajarun, mnampigia kelele kumwomba msaada. Ndivyo sivyo? Sikiliza msisitizo mwingine. Thumma idha kashafa dhurra ankum, kisha pindi akiondoa tu madhara kwenu, akiondoa tu, idha mara tu, fariqum minkum, kundi miongoni mwenu, birabbihim yushrikun, wanamshirikisha bwana wao. Shida ilipokuja, kilio kwa Mungu, akiondoa, wengine wanarudi tena kwenye ushirikina. Pengine hata katika kadhia hizi hizi, wakati ajali zikitaka kutokea, watu wote walikuwa wakipiga Mungu wangu, Mungu wangu, lakini wakishatoka mtu anaangalia hirizi yake, nilikuwa nayo eh? Ameshapona sasa, ameikumbuka hirizi, lakini pale alipiga kelele Mungu wangu sio mchezo. Na mwingine akishatoka anakumbuka kutaja sasa familia yake wapi, sijui kwamba mwenyewe ana kinga za wazazi wake, ameshapona pale. Mungu hapa anazungumza na hisia kabisa za binadamu. Hivi ndivyo tulivyo. Walahu ma fi samawati wal ardi, na ni vya kwake yeye vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Walahu din, na dini ni ya kwake yeye tangu mwanzo wa maumbile, vitu kuwepo, vyote vinatakiwa vimtumikie yeye na vimemtumikia. Dinu wasiba daima, na anatakiwa atumikiwe yeye daiman. Wasiban bimaana daiman. Sasa kama hamfanyi hivyo, ndio Mungu anashangaa, afa ghaira Allahi tattaqun, hivi asiyekuwa Allah yuko mwingine ambaye nyinyi mnajikinga adhabu kwake mpaka mkafanya vitu hivi? Adhabu ikitoka inatoka kwa Allah, msimfanyie mambo ya ovyo ovyo hivi. Sawa sawa. Aya, wama bikum min ni'matin, na hizo mlizo nazo katika neema, fa min Allah, yani neema yoyote mlionayo imetoka kwa Allah. Mtu anaweza kukanusha hivi? Hakuna. Thumma, kisha, idha massakum dhurru, pindi inapokuguseni nyinyi dhuru, dhara, madhara yakakuguseni, fa ilaihi tajarun, kwake yeye mnakimbilia, mnapiga kelele. Tajarun, hii neno tajar, yani ni ile sauti kama vile ng'ombe kulia, oh, oh, ile ng'ombe si ana sauti nyingi nyingi tu eh? Kuna ile sauti kwa mfano anamuita mwanawe mbali ile, si hiyo? Lakini wakati amekabwa na kitu hiyo yajar. Sasa eh? Sasa binadamu naye anapokutwa na misukosuko, Mungu wangu Mungu, amefananisha sauti kama hii ya kulalamika hii. Fa ilaihi tajarun, kwake yeye mnampigia makelele ya kuomba msaada. Thumma idha kashafa dhurra ankum, kisha pindi anapoondoa yale madhara kukuondoleeni nyinyi, idha fariqun, mara tu wakati huo kundi, minkum, miongoni mwenu, birabbihim, kwa bwana wao, yushrikun, wanamshirikisha. Kwa nini wanamshirikisha? Kibri tu. Liyakfuru, wanamshirikisha ili wakufuru tu, bima atainahum, zile neema tulizowapa. Kumshirikisha huko ni kukanusha zile neema. Mwanzo ulikuwa huna unachotegemea ila yeye, si ndio hivyo? Sasa unataka kufanya ile neema kama hakukupa yeye, kule kukuokoa kama sio yeye alikuokoa, unamshirikisha na wengine. Sasa liyakfuru bima atainahum, ili wakanushe neema ambazo tumewapa. Ndio wanachokifanya tu.
Ndio ushirikina wao wanaofanya kwa ajili ya kukanusha neema tu. Sasa basi sikilizeni, fatamattau, stareheni kidogo tu. Hizi fujo zote hizi Mungu anasema mtaipata stareheni kidogo, fasaufa taalamun, mtakuja kujua. Anaambiwa maneno haya kila mpinzani mwenye sifa za namna hii. Ilikuwa ni Makureishi ndio waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wako wa aina hiyo kila wakati, na Qur'ani itasoma mpaka siku ya Kiyama, inampa taswira kila mpinzani wa zama zote. Fatamattau, basi stareheni kidogo, fasaufa taalamun, mtakuja kujua baadaye. Kama mtajua kweli, mtakuja kujua kama Mungu alikuwa ni wawili kweli au ilikuwa ni zaidi ya wawili. Mtakuja kujua kwamba kweli alikuwa anastahili kuabudiwa peke yake au vinginevyo. Haya ndio aliyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kwa picha kabisa ya msisitizo, inaonekana kabisa anazungumza na hisia za mwanadamu. Tuishie hapo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.